Uongozi wa Simba upo katika mipango ya kumruhusu kiungo wao Muivory Coast KRAMO kurejea nyumbani kwao kwa ajili ya matibabu ya majeraha ya goti. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu kiungo huyo ajitoneshe majeraha hayo katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Ngome FC uliochezwa Mo Arena Bunju da wiki iliyopita. Katika mchezo huo Simba waliibuka na ushindi wa mabao 6 ambao kiungo huyo alitolewa katika dakika ya 42 baada ya kujitonesha jeraha hilo linalomsumbua tangu ajiunge na timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka Simba, kiungo huyo juzi alikutana na uongozi wa timu hiyo na kuomba arejee kwao kwa ajili ya matibabu hayo ya goti. Mtoa taarifa huyo amesema uongozi unafikiria kumruhusu kiungo huyo arejee kwao, licha ya hivyo sasa kusubiri vipimo vya MRI ili kufahamu ukubwa wa tatizo lake. Mashabiki wa Simba wamekuwa na hamu ya kumuona KRAMO uwanjani mara baada ya kusikia kwamba KRAMO huwa anafunga katika mechi tatu hizi za kirafiki ambazo Simba wamecheza ili kujiandaa na Power Dynamo ligi ya mabingwa barani Afrika. KRAMO amekuwa akiingia kambani katika mechi hizi mpaka mechi hii ya mwisho ya tatu alipoumia, lakini huko nyuma mashabiki pia walikuwa wanamuulizia na alikuwa na majeraha. Watu walikuwa wanataka kumuona katika uwanja akicheza ngao ya jamii ambao Simba ndio anashikilia kombe.